Call me Waraga. Niko mbele ya kamera hapa na nyuma ya kamera ni J Swade. Nipo na wanangu hapa, nataka tuulizane maswali kidogo. Bro, mambo?
Mambo poa, mambo.
Fresh. Unaitwa nani?
Zungu la da.
Unaitwa Zungu la Da.
Zungu la da.
E bana, Zungu la Da, una mchumba?
Sina.
Mpenzi?
Sina.
Kwa nini hauna?
Kwa sababu pia unaamua niwe naye au nisiwe naye.
Kwa hiyo hujawahi kuwa na mahusiano yoyote?
Nilikuwa naye, ushavunja, mwaka mpya unaanza upya.
Sababu gani ndio kufanya mahusiano yako yavunjike?
Si wao, inategemea pia katika mahusiano yenu mnayoishi. Kama mnaelewana vizuri basi mnadumu, kama hamna maelewano si unapiga buti alafu unaangalia sababu mwingine.
Ni sehemu gani ambayo ulikuwa upendi mpenzi wako akushike?
Eh?
Ni sehemu gani ambayo ulikuwa upendi mpenzi wako akushike?
Kichwani.
Kichwani. Kwa nini kichwani?
Sipendi anishike kichwani.
Okay, ni sehemu gani ambayo mpenzi wako unapenda akushike, yani akikushika una enjoy?
Kiuno.
Ndiyo.
Wanakuita mzee nani?
Mimi naitwa Bwana Rada au Seku Bamba.
Wa Babarada.
Au Seku Bamba.
Sekupa. Father of course kuna familia na haya maswali mimi nataka usaidie.
Ndiyo.
Hivi kwa nini wanaume ni wagumu sana kusamehe endapo wanawake wakiwakosea?
Inategemea kwa sababu kila mtu na moyo wake na mtazamo wake. Inawezekana labda na kosa lenyewe aliyotenda na likawa ni wepesi wa kumsamehe.
Enzi za ujana wako ni kitu gani ambacho ulikuwa uenjoy kwenye mahusiano?
Katika enzi ya ujana wangu mara nyingi sana mimi nilikuwa sipendi masuala ya ngono ngono. Ngono ilikuwa kwangu haina nafasi.
Wewe ulikuwa una nafasi ya nini?
Mimi mara nyingi sana nilikuwa mwanamichezo, nilikuwa napenda sana soka, kucheza mpira na mambo mengine ya kisoka soka tu.
Au sio? Basi asante.
Shukrani kaka.
Asante.
Haya kaka.
Nipo na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Mama, nipe habari.
Habari freshi.
Mama, unaonekana wewe mbabe.
Kwa nini?
Unavyoonekana.
Amna.
Haujawahi kumpiga mwanaume?
Zamani sana.
Zamani ulikuwa unapiga? Hivi ni sehemu gani ambayo mama mume wako akikushika unaweza ukamtia vibao?
Sehemu gani? Sehemu ya nyuma huko,
Ya nyuma ndo ipi hiyo?
Huko kwenye makalio.
Makalio. Kwa nini ukimtia vibao na huko ni mpenzi wako?
Sio vizuri huko, sio kuzuri huko.
Sio kuzuri. Au sio? Na ni sehemu gani akikushika unasikia raha?
Kuna watoto hapa wanaweza kuongea.
Wewe zungumza tu. Sasa nakushika tu unasikia raha.
Haipendezi.
Hiyo sehemu ni nyeti. Basi asante brother, kwaje?
Fresh.
Kama kama.
Kama Wanaita Chuga Boy.
Unakuita nani? Chuga Boy.
Yeah.
Chuga ni wengi sana na mpaka mnaboa. Sasa Chuga nani halisi? Hata mwenyewe ni Chuga mani.
Mimi chalia ara Chuga ndo.
Kwa kila mtu anayetokea Chuga anajiita ara ara Chuga.
Chuga.
Au vipi?
Yeah.
Babu una mpenzi?
Mpenzi naye.
Wewe unahisi mpenzi wako ni sehemu gani akikushika unaweza ukamtia viboko mpaka akachanganyikiwa?
Sehemu. Swali gumu mwanangu. Sehemu zenyewe anaweza kushika sehemu ambayo haihitajiki kushika.
Lakini mpenzi wako
hata kama mpenzi wako. Hata kama mpenzi wako kuna sehemu ya kushika lazima umpige.
Au sio? Ni sehemu gani akikushika unasikia raha?
Akinishika kwenye kiuno alhamdulillah nasikia raha.
Ushawahi kupiga mwanamke?
Mwanamke sija kupiga.
Unapigwa wewe?
Hapana, sija kupiga wala sija kupiga.
Ushawahi kuachwa wewe?
Kuachwa sijawahi, ndio mwaka wangu wa kwanza.
Acha uongo. Brother, inakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa. Wanakuita nani?
Ngosha Zedoni. Ngosha Zedoni.
Ngosha Zedoni, kineho leho.
Fresh.
Olemora.
Wala sana.
Jikuwa huru, mimi Msukuma.
Ngosha.
To kila kitu kipo good.
Au vipi?
Sasa Ngosha. Hivi mwanaume akiambia bana unakibamia maana yake nini?
Kibamia yani na kidude kidogo yani.
Kidude nini hicho ndo kidude?
Yani bolo yangi.
Kidogo.
Kidogo.
Au si? Kwa sasa mwanangu wewe una mpenzi lakini?
Naye mpenzi.
Una system gani ambayo mpenzi wako akushika una enjoy sana?
Yani akinishika kwenye maziwa ziwa hivi nini?
Maziwa?
Yani kifua kifua hivi.
Maziwa?
Kifua kifua.
Unasikia raha.
Mashallah.
Au sio? Na sehemu gani akikushika unaweza ukamtia vibao?
Yani akinishika mgongo mlango kwa nyuma huko. So poa.
Akikushika tu mgongo unampiga?
Matakoni yani of course.
Matako. Basi fresh mwanangu. Wewe unakuaje?
Fresh.
Una miaka mingapi?
19.
Unajua mapenzi wewe?
Ya, najua.
Ushakuwa kwenye mapenzi?
Ya.
Oh, usije ukanitia jela mimi.
Kweli najua, ndo maana kwamba hivyo nilishawahi kuwa.
Unaweza kutongoza?
Ya, ndo maana yake naweza. Ila nataka niletea demu hapa naweza kumtongoza.
Demu wa kwanza kumtongoza ulimwambiaje mpaka akakubalia?
Kiukweli ilikuwa kama mtihani tu, maana nilijingatangata sana, lakini mwisho wa siku nilimwambia nakupenda.
Siku ya kwanza unafanya mapenzi ulijisikiaje?
Yaani hiyo siku hiyo sijui nikwambiaje, ni kila rafiki yangu nilimwambia.
Eh? Tayari.
Kia Mungu na hapa kila rafiki yangu nilimwambia.
Na ni sehemu gani ambayo unapenda bebi wako akikushika una enjoy, unasikia raha?
Kwanza mimi napenda mwanamke akiwa anachezea chezea kifua changu hiki.
Kifua?
Kifua nacho.
Au si?
Kifua kwenye tumbo hapa na sehemu nyeti. Napenda zangu za siri.
Ah, unapenda. Ah. Na ni sehemu gani akikushika unaweza ukamtia vibao?
Bana matakoni. Lakini shika tu bado tunagombana.
Au si?
Na hata kama tunafanya lile tendo afaka nishika matakoni hapo hapo ugomvi unaanza hapo hapo.
Fresh. Oa mwanangu njoo hapa, njoo. Wanakuita nani wewe?
Msanii Wonder Boy.
Wonder Boy.
Yeah.
Hivyo ni mtu mzima au ni mdogo?
Kijana.
Kijana. Wewe ni kijana. Hilo jino ulifanyaje hilo jino?
Fashion.
Fashion. Kwa hiyo uling'oa mwenyewe tu ili uwe tofauti na wengine.
Ndio.
Umetisha bro.
Kwa hiyo nilikuwa naomba, yani mimi ni msanii underground, kwa hiyo yani napenda sana mziki toka nipo shule. Kwa hiyo yani nimefika Bongo hapa kwa lengo la mziki. Kwa hiyo yani napambana napambana, lakini kwa peke yangu.
Hebu imba tuone kwanza.
Na leo mbuzi kafia kwa muza supu, na misikubali kutoka mtupu, nitajitahidi vile iwezekanavyo.
Safi bro, umetisha. Utaonekana kwenye Seka Online TV. Sema Seka Online TV.
Seka Online TV.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Sema, usiwasikilize hao, sema tu subscribe.
Subscribe.
Yes, that's good man.
Yes, okay, na wakubali sana.
Thank you very much.
Asante.
Welcome.
Welcome. Asante.
Safi.